Zitalimwa kwa mfumo wa block farm, kilimo cha mkonge. Eneo la nyuma yake ambalo ni bonde lina maji mengi, halifai kwa mkonge, watalima kilimo cha mazao mengine. Lakini nyuma tu ya eneo hili tuna takriban ekari 6,000 ambazo zimeingiliwa na mto, kama ekari 3,000 hivi zimeharibika. Lakini tunachotaka kufanya sasa ni kurejesha mto katika njia yake ili zile ekari 3,000 zilizoingiliwa na mto zirudi kwenye hali yake ya kawaida. Baada ya kumaliza mchakato huo, ekari zote 6,000 na zenyewe zitatumiwa na vijana kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga. Lengo ni kuhakikisha vijana wote wa Kilosa wanajipatia ajira kupitia kilimo, lakini kilimo chenye tija. Kupitia halmashauri yetu ya wilaya ya Kilosa tumekusudia kununua mashine kwa maana ya trekta ambazo zitawasaidia vijana kulima mashamba yao bila usumbufu mkubwa. Lakini pamoja na vijana tunawaendeleza pia wanawake. Na niwahakikishie tu changamoto kubwa unayopata wakulima wa Kilosa ni pamoja na mifugo kuwa mingi mashambani pamoja na tembo. Lakini tumeweka utaratibu mzuri sasa, na kuanzia sasa tutaweka ulinzi wa polisi kwenye maeneo yote ya mashamba ili kuondoa vurugu za wakulima na wafugaji. Lakini pia leo tukiwa hapa tumeweza kupata mifuko 150 ya saruji ili kujenga kituo cha polisi eneo la Tindiga. Ujenzi huo utaanza mara moja ili tuweke polisi na kuimarisha ulinzi, na kuanzia msimu huu wa kilimo wananchi wote wa Kilosa wanaolima eneo la Tindiga wanaruhusiwa kulima kwa sababu ni eneo lao halali.
Mpango huu mnaowawekea, wakiwaelewa, wakifahamu dhana ya Rais Samia Suluhu Hassan, na imani kubwa heshima Morogoro, heshima Kilosa inakwenda kurejea. Rai yangu, bahati nzuri mkuu wa mkoa uko hapa, viongozi waandamizi wako hapa. Rai yangu, mmeshawawezesha vijana hawa maeneo haya ya kilimo, mmewawekea utaratibu mzuri. Mashamba, shamba hili lote lina hati moja ndani yake, vijana mmewagawa vizuri, mmewapanga vizuri kwenye mabloki yao. Rai yangu, sisi tunazo fedha, vijana hawa lazima wawezeshwe kwa mitaji. Vijana hawa lazima wawekewe utaratibu mzuri wa kusimamiwa, lakini vijana hawa lazima tuhakikishe kwamba wanaendelea, sio wanarudi nyuma. Kuwapa maeneo ni jambo moja, kuwaendeleza ni jambo la pili. Tunazo fedha za halmashauri. Hebu sasa tubadilike kimtazamo na tubadilike kimawazo. Tuwekeni sehemu ambayo fedha hizi zitaendelezwa badala ya kupotea potea. Kwa muda mrefu sana fedha zile za asilimia za vijana, asilimia za wanawake, asilimia za walemavu, ukienda kufanya utafiti kwenye halmashauri kuna pengo kubwa sana, fedha inatoka lakini hairejei, na wakati mwingine fedha ile inatoka inakwenda kwa wajanja wajanja. Mnisamehe sana madiwani, wako madiwani walio wenye akili nzuri sana na wenye ujuzi wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza mirija, sio madiwani wa Kilosa, kwenye maeneo mengine. Mara lazima baadhi ya madiwani kwenye maeneo mengine lazima tuliweke vizuri. Sasa madiwani wa Kilosa, ninyi nendeni mkasimamie hizo fedha zije kwa hawa vijana. Mimi naamini mkifanya hivyo fedha hiyo itakwenda kwa vijana wengi zaidi na watafanya shughuli zao za uzalishaji kwa mafanikio zaidi. Mmeamua kutafsiri dhana ya Rais Samia kwamba kilimo ndiyo mkombozi, kilimo ndiyo uwanja mwingine wa ajira kwa vijana. Hebu nendeni mkalisimamie hilo.
Wapate ardhi ya kulima na kuinua hali ya maisha yao ya kiuchumi. Maamuzi haya ya Rais ni ya kihistoria. Haijawahi kutokea mashamba 11 kufutwa kwa wakati mmoja na kurejeshwa kwa wananchi.
Naomba wananchi wote tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nichukue nafasi hii kukipongeza Chama cha Mapinduzi na nikupongeze sana ndugu Shaka, mwenezi wetu. Umekuwa mstari wa mbele kila unapokwenda kuielezea ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii pia kuushukuru uongozi wa mkoa kwa kuja na wazo hili leo kuzindua msimu wa kilimo, kwa kuja hapa na kufanya mambo makubwa mawili. Moja, kuzindua msimu wenyewe wa kilimo, lakini pili, kuanza mchakato sasa wa kuyarejesha mashamba haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyafuta kwa wananchi ili wayatumie kwa faida yao. Wandugu zangu wote wa hapa Tindiga ambao leo ndio mnawakilisha wale wengine wote ambao Mama Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake na wema wake amefuta mashamba na kuwarejeshea. Tumepewa nafasi kubwa sasa ya kulima sisi wenyewe na kujiongezea kipato na kubadili hali yetu ya maisha. Mimi nawaomba ndugu zangu tufanye kazi kwa bidii, tutumie ardhi hii na fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ametupa ili kufanya kazi inayotakiwa.